Ni katika hafla ya kutoa damu katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Zoezi hili na lililowaleta pamoja vijana wamedokeza kuwa waliungana kutoa damu kwa ajili ya wenzao walioumia wakati wa maandamano, kwani walikuwa wakitetea haki zao.
Na leo tumekam hapa kudonate damu to stand with our comrade wenye mazee tuliona waliumia na waliumia wakitetea haki zao. We want to say tunasimama nao.
Tumejitokeza leo kwa ajili ya kuweza kuchangisha damu kwa wenzetu ambao wako kwenye mahospitali tofauti tofauti ambao wameweza kuumia kutokana na maandamano ambayo yamekuwepo ya Finance Bill 2024.
Latifa Koki kwa upande wake amewarai vijana kutoka sehemu mbalimbali kujitokeza kuwasaidia wenzao kwa kutoa damu na kutoa msaada kwa njia yoyote ile. Kiongozi wa SMS CBO Moses Obash amedokeza kuwa wamepokea painti 100 za damu na wanatarajia kupata painti 200.
Tunaomba wenzetu kutoka sehemu mbalimbali, kama unaweza tafadhali jitolee, hata kama utakuja hapa ama utaenda Kenyatta, au vijana wanatuhitaji, aidha kwa kutoa damu ama kwenda tu kuwapatia ile moral support. Kwa ile ule mtu ako pale kwenye kitanda peke yake, asije akajiona mpweke. Tulikuwa wengi kwa street, lakini sasa hivi tumemtenga. So kama tunaweza tujitokeze kwenye mahospitali, tujitokeze tuwasaidie kwa kuwatolea damu, kwa kuwapatia tu ile support, wasione kuwa tumewatenga.
As of now, we have managed to get 100 pounds of blood. Now, I can see people are still coming, and hopefully by the end of the day, because we are targeting to finish by 5 p.m., tutakuwa tumefikisha around 200 majaliwa.
Kiongozi wa vijana hao Hassan amekemea vikali suala la maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kumwomba Rais William Ruto kusikiza matatizo ya vijana. Vijana hawa wakiwarai washikadau mbalimbali kujitokeza na kuchunguza visa vya ukatili wa maafisa wa polisi.
I want to condemn the police brutality that we have seen. We are saying that the president and the leadership of the country should listen to what the youth are trying to say. We are agitating for better leadership, better governance.
What we want to say, the IPOA yenye ni independent body ya kuaddress police brutality in our nation. Tumeona videos za askari wenye wanashoot vijana wetu, unaona directly wakitumia live bullets. So we want to see them take action.
Alice Muthoki, Undugu TV.